Habari gani wajionaje hali mfuatiliaji wa MAPOCHOPOCHO Media kokote kule uliko. Leo nimekuletea tathmini fupi juu ya tamthilia ya Choice. Choice ni tamthilia ambayo inadirectiwa na kuproduziwa na King Noel, ambapo kuna mastaa wengi sana wameigiza ndani ya tamthilia hii. Ndani ya tamthilia hii kuna huyu mwanadada ambaye kwa kiasi kikubwa amejibebea umaarufu, Clara, akiwa na mume wake King Noel katika tamthilia hii ya Choice. Lakini pia kuna Kamala ambapo yeye ameigiza humu ndani na mastaa wengi kwelikweli ambao umekuwa ukiwafuatilia na pengine umekuwa ukitamani kuona mwendelezo zaidi. Kwa kuwa bado mpaka sasa hivi kipande cha 71 bado hakijatoka na kimekuwa kikisubiriwa na watu wengi sana ambao wanaifuatilia tamthilia hii hapa, wamekuwa wakitamani sana kuona tamthilia hii inaendelea na haiwi kikomo hapo. Sasa hebu tuulizane maswali. Kwa pale ilikoishia, je, ungependa ije katika mwendelezo wa story vile vile au ibadilishwe kidogo, vitu viongezwe, vingine vipunguzwe? Hii iko serious kweli kweli. Hebu tathmini uko uliko na uniambie kupitia comment hapo. Je, tamthilia hii iongezwe baadhi ya watu, story ibadilishwe, au iendelee katika mwendelezo wa 71 au ije season 2 episode 1? Nawe pia unaweza ukashiriki vyema kabisa. Maoni yako ni kitu cha msingi zaidi. Sasa hilo nilikuwa ni swali la kwanza na hoja ya kwanza ambayo nimekuachia wewe. Sasa kazi yako wewe ni kuandika tu. Kitu kingine ambacho nataka tukijadili kuhusiana na King Noel pamoja na Clara, wameonekana kuwa wanaigiza vitu vyenye uhalisia, yani karakta ambayo yuko nayo Noel pamoja na Clara, yani in very chemistry, yani wako sawasawa kabisa. Yani ukiwatazama ni kama vile hawaigizi bwana, yani ni kama vile wanayaishi maisha ya kweli. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kutafakari kwa kina au kinaga ubaga kwamba au huenda kukawa kuna mahusiano ya siri siri. Maana siku hizi bana wasanii wamekuwa wakikutana na kuelewana, baadaye wanatengeneza mahusiano huku wakiamini kwamba nguvu ya msanii kumwoa msanii ni kubwa zaidi katika ushiriki wa kazi mbalimbali. Hiyo ilikuwa imejengeka na watu wengi sana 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 kwamba msanii mwigizaji wa kike akiolewa na msanii mwigizaji wa kiume, basi mambo yanazidi kuwa sawa sawa, sanaa yao inaendelea mbele zaidi na inakuwa kwa kasi kweli. Je, unaona katika hilo nalo pia lina ukweli? Wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na Clara. Clara pamoja na Noel wanaigiza mtu na mme wake, yani ni kama kweli vile, japokuwa maisha ya sanaa unaigiza ni kama vile kitu kimetokea kweli ili mtazamaji apate msisimko. Lakini King Noel pamoja na Clara imekuwa too much, yani ni kama kweli vile. Sasa hapo tumpongeze mtunzi wa story na mpangiliaji wa casting, au tuwapongeze hawa wawili waigizaji kwa kuwa na raza nzuri ambayo kila mmoja amekuwa akipenda zaidi kuifuatilia tamthilia hii ya Choice. Mpaka hii leo mamia makundi ya watu wamekuwa wakiisearch mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii, je, imetoka au bado haijatoka? Lakini mwisho wa siku wanaambulia patupu. Hiyo yote ni kutokana na kwamba hamna mawasiliano ya moja kwa moja na King Noel. Sasa nikwambie kupitia video hii, mahusiano yako wewe na King Noel ambaye ni producer wa tamthilia hii hapa ya Choice, unaandika hapo chini maoni yako, nini unataka, Nini hautaki? Kwa sababu wao wasanii kwa asilimia kubwa wanaamini kwamba wanafanya kweli kazi, lakini mashabiki ndio wana nguvu na wanahitaji kitu gani? Wana saikolojia katika mambo au katika tasnia hii hapa. Wanasema mwandaaji wa chochote kile inategemeana anampelekea mtumiaji au mlaji wa aina gani, na ndo maana kuna aina nyingi sana za simu, simu hii, simu ile, lakini bei zinatofautiana. Hivyo unawalenga akina nani? Hao ndio wawe wateja wako au yeyote au chochote kitakachotokea kama faida ya kazi yako utakipokea. Na ndivyo hivyo ilivyo hata kwa wasanii. Haijalishi ni msanii wa aina gani, uwe ni msanii wa maigizo, msanii wa music, uwe ni mwanasanaa ya uchoraji na kadha wa kadha, na sanaa zote za ubunifu mbalimbali zinategemeana unampelekea mtu aina gani au watu wa aina gani. Ila kwa kiasi kikubwa Choice ameweza kuiteka East Africa, na East Africa inamkubali na inaikubali sana tamthilia hii hapa, japokuwa hauwezi ukailinganisha na zile tamthilia zingine kama Dunia, haiwezekani. Lakini Noel King anakuja katika mapigo mazuri kiasi kwamba anaanza sasa kuishawishi East Africa kumtazama kwa jicho la tatu. Sasa hebu toa maoni yako. Tamthilia hii unaweza ukaipa namba ngapi kati ya tamthilia pendwa zilizopo nchini Tanzania ambazo kwa kiasi kikubwa zinawakilisha East Africa? East Africa ikiongozwa na Tanzania. Tanzania inapiga hatua kila itwayo leo katika sanaa, na sio tu sanaa ya maigizo, bali hata sanaa ya muziki Tanzania. Basi kwa muda huu hapa ni kuachie tu hizo tafakuri ambazo nimekusogezea, ila kitu cha msingi kizuri zaidi ndugu yangu, usije ukaipoteza sauti hii maishani mwako kwa kipindi hiki, ili usije ukaipoteza. Una nafasi kubwa sana ya kuwa karibu na sauti hii kwa kufanya kitu kimoja, si ndivyo eh? Fanya hivi, kuna neno limeandikwa subscribe chini ya video hii, hebu fanya hivyo usubscribe. Ukisha subscribe hapo ndo mwanzo sasa wa sauti hii kuanza kuwa inapenya, na dalili njema kuwa unaisikia kwa wakati wala sio kwa kuchelewa, kwa mapenzi ya Mungu. Lakini sasa nikutakie majukumu mema, lakini share video hii na wengine waweze kuona. Bye bye ndugu, bye bye.